يا من تطيب بذكره الأوقات وبحبه تستمطر الرحمات، صلوا عليه ووقاره وسلموا، إن الصلاة سعادة وحياة. قد فاز قوم أكثر من ذكره والغافلين قلوبهم أموات. يا من هديت بالنبي محمد، سيروا بهدي نبيكم تعظيما، وإذا سمعتم ذكره في مجلسه صلوا عليه وسلموا تسليما. Maashara al-ikhwan, tukiwa katika hadhara tukufu, hadhara ambayo anayesifiwa ni mtukufu, alosifiwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu, alosifiwa na viumbe vitukufu wakiwemo malaika. Hadhara kama hii bila shaka ni hadhara tukufu, nasi ya mwingine ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakika kabla sijazungumza chochote ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzee wetu, kiongozi wetu, khalifa wetu, mlezi wetu Sheikh Hamid ambaye amekwenda kwenye matibabu. Mwenyezi Mungu ampe afya insha Allah Taala, arudi zaidi afya yake insha Allah. Na vile vile tuwamuombea ndugu yetu Sheikh letu Sheikh Abdullah Sheikh ambaye yeye ni kiongozi ambaye mwenye msimamo, alounganisha, alojaza mahaba, aloshikanisha baina Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu pia ampe afya, ampe nguvu, na kituo kama hichi insha Allah Taala Mwenyezi Mungu akipekua na rafa insha Allah Taala. Yoyote ambao amekifuata kituo kama hichi, ya Rabbi, tukwambia wewe wajua wewe siri namna ya kumfanya insha Allah Taala. Ni kituo ambacho kina faida kubwa jamani, si mchezo kuweza watoto kuwekwa ndani wakafundishwa dini, wakaweza kuomezwa kumjua Mwenyezi Mungu, kuwa suhba na Mwenyezi Mungu, kuwa na suhba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa na suhba na watu wema. Jana tu katika dhikri ni kitu kimoja ambacho ni kiliweza kunivutia ni salatul mashishia ambayo inasomwa tena kwa hifdhi. Sisi wenyewe mashekhe labda tukiambiwa salatul mashishia hatuijui kamwe, na tunaojua mpaka tupewe vitabu, lakini si mchezo shekhe. Kazi inayofanyika ni kazi kubwa, na lau watoto kama hawa lao wangelikuwa si hapa, wangelikuwa wako nje kama wale wenzao, liiyadhu billahi min dhalik, ambao watia kabari wenzao, waua, watumia mukhaddarati, lakini leo wamewekwa hapa, si kazi ndogo. Kwa hivyo tumuombee Mwenyezi Mungu na kituo Mwenyezi Mungu akipe nguvu. Tariqatuna as-suhbatu wal khairu, tariqa yetu ni suhba, kufundisha kusuhubiana, kusuhubiana na Mwenyezi Mungu, kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusuhubiana na watu wema, kusuhubiana na Waislamu, kusuhubiana na wasokuwa Waislamu. Na haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndiyo tarika yetu. Ukipita mlangoni pale utaona imeandikwa tariqatuna as-suhbatu wal khairu fi jam'iyati. Na ndio hakika leo kituo kama hichi hakibagui Muislamu, hakibagui asokuwa Muislamu. Leo wangapi waliosilimu kupitia kituo kama hichi? Ni wangapi? Aswaraha, ni wangapi waliosilimu na mpaka leo waendelea kusilimu kwa ajili ya kituo kama hichi? Hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hadia, hidaya, tunu katika mji wetu hunu wa Makindu kuweza kupata kituo kama hichi na kupata watu kama haya.
Tariqatuna as-suhba wal khair, mangapi tunayopata kulisha chakula. Tumetuzwa hapa, tumefurahishana kwa mambo mbalimbali, tumemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo yaliyoelezewa na ndugu yetu ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ya man tatibu bidhikrihi alawqatu, ewe ambao kwamba huwa mzuri na hupata uzuri kwa ajili ya nyakati zako kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bihubbihi tastamtiru rahmat, na kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huteremka mvua ya rahma, kwa maana yani rahma za Mwenyezi Mungu hushuka. Ikiwa inda dhikri salihina tanzilu rahmat, ikiwa kutaja watu wema hushuka rahma, fakaifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma ngapi? Itoshe aya Mwenyezi Mungu kutuonyesha kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha, katika ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambia swalini, fungeni, toeni zaka, fanyeni kadhaa, fanyeni kadhaa. Lakini katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna Allaha, kutuonyesha na kutuhakikishia kwamba hii swala mzito, hakika yeye Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake. Malaika ni idadi ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika Baitul Ma'mur aliona malaika waingia, amuuliza Jibril, Jibril amwambia malaika wanaoingia kila siku ni 70,000 waingia katika Baitul Ma'mur, na hawatoki malaika hao 70,000 kila siku, kuanzia iumbwe ulimwengu mpaka sasa 70,000 waingia kila siku. Ni malaika idadi ngapi? Angalau uzito wa swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwisho ndo tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio utaona Ubay bin Ka'bi kutabikisha shiri zetu hizi kwamba ya man tatibu bidhikrihi alawqat, ewe ambao waona uzuri kumtaja Mtume kila wakati. Ubay bin Ka'bi amwambia Mtume, kam aj'alu laka salati, nijalie swala ngapi kwako wewe kwa siku nikuswalie ya Rasulullah. Mtume amwambia mashita, unavyotaka. Arrubu ya Rasulullah, robo. Mashita fa in zitta fa huwa khairun lak, ukizidisha ni bora. An-nisfu ya Rasulullah, nusu ya Rasulullah nikusalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia mashita, unavyoweza. Fa in zitta fa huwa khairun laka, ukizidisha ni bora zaidi. Athuluthani ya Rasulullah, thuluthi mbili ya Rasulullah nitoe wakati wangu nikuswalie. Mashita, Mtume amwambia unavyoweza. Fa in zitta fa huwa khairun laka, ukizidisha ni bora. Mpaka mwisho Ubay bin Ka'bi akaona hana namna na kuondoa matatizo yake, kufutua madhambi yake, kutengekewa ulimwengu wake, akamwambia Mtume aj'alu laka salati kullaha, sallu ala Muhammad, nimejalia ya Rasulullah swala zangu zote, wakati wangu wote nimejitolea kukuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume alimwambia nini? Idhan tukfa hammak wa yughfar dhanbak. Ukifanya hilo ukajitolea kuanzia asubuhi ukawa niswalia mimi mpaka jioni mpaka usiku mpaka ikapambauka uniswalia mimi, basi idhan tukfa hammak, hamu yako itaondolewa ya ulimwengu, mambo ya kidunia yatakuwa hakuna tena, utakuwa una raha katika ulimwengu. Wa yughfar dhanbuk, na dhambi zako utafutiwa. Ni kitu gani bora zaidi chenye sharafu chenye ukubwa kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Na ndio utaona mashakili ya umma, jamii zetu tulonazo kwa sasa hivi, tumeweza kukosa raha ya maisha, tumeweza kuwa na maradhi, tumeweza kupata mambo mbalimbali kwa sababu tumeacha swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhakika Wa mambo na ulimwengu ukitizama utaona hata wasokuwa Waislamu walipochunguza walitambua kwamba mtume ndio anaohitajika katika ulimwengu. Yule mmoja katika kupiga fikra katika mufakirina wale kufikiria au watu wenye kufikiria na wenye mawazo makubwa, alipofikiria kuangalia ulimwengu utatengea vipi, akasema kutengea kwa ulimwengu ni kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwa muda wa kunywa kikombe cha kahawa, muda wa kunywa kikombe cha kahawa, akija tu ulimwengu wote utatengea. Yule mmoja aliulizwa raha ya pepo ni nini? Akaambiwa fiha Rasulullah, ndani ya pepo kuna nani? Mtumi. Si lazima huru laini, si lolote, matunda hayana raha yoyote ikiwa hakuna mtumi ndani ya pepo. Yote haya huwezi kuyapata illa bisalati ala Muhammad. Fasallu wasallu alayhi wa waqaruhu wasallimu, mswalieni na mumpe heshima, muntukuze na musalimie Mtume Muhammad. Inna salata, hakika sala ya Mtume saadatun, ni kufaulu ulimwengu wetu tulionao, wa hayatun, na ndio maisha yetu ambao tukiwa twataka tuishi vizuri ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad faza qaumun, hakika wamefaulu watu, aktharu min dhikrihi, wale ambao ni wingi walomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu gani walofaulu katika ulimwengu? Hawa wote mnaoona hapa picha zao, mashekhe wakubwa walioondoka, wote wamefaulu kwa ajili ya kumtaja Mtume. Masahaba hawakuwa masahaba isipokuwa ni kwa ajili ya Mtume. Masahaba waliswali, wakafunga, wakaenda jihadi, lakini kwa sababu fiha Rasulullah, ndani yao wanapoishi kuna Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikimalizia, sisi ummati wake alitutamani na akatulilia. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume yualia, Mtume yualia. Masahaba wamwambia, qalu ya Rasulullah, wama yubkika ya Rasulullah, ni kitu gani kinakuliza wewe? Ikiwa ni dunia wataka, Mwenyezi Mungu aweza kukupa, ikiwa ni akhira amekupa, wala sawfa yu'tika rabbuka, chochote unachokitaka utapewa. Ma yubkika ya Rasulullah, ni kitu gani kinakuliza wewe? Asema ashtaqtu li ahbabi, na watamani vipenzi vangu. Awalasna ahbabaka ya Rasulullah? Masahaba wamwambia sisi si vipenzi vyako ya Rasulullah. Mtume asema atamani vipenzi wake. Masahaba wamwambia awalasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi si vipenzi zako, twaishi na wewe, twaenda kila pahali, twakuhami. Asema ashab ahbabi, vipenzi vangu, qaumun, ni watu, yu'minuna bi, wataniamini mimi, walam yarauni, sallu alayhi, wataniamini mimi na hawakuniona. Sallu ala man baka shauqan liru'yatina, tumswalie mtume ambaye kwamba alilia kwa ajili ya mapenzi yetu na kututamani sisi kutuona. Angalia, mtume atamani kwa ajili ya sisi kutuona vipenzi vyake. Lakini tujiulize swala tu dogo tukimalizia, je, mtume sasa hivi akatoka na akaja, ni kweli ataridhika wale aliowatamani kwenye vipenzi vyake? Ni sisi hali tulonazo, hali za kuteta sisi kwa sisi, hali za kuchukiana sisi kwa sisi, hali ya kutia fitna dini yetu sisi kwa sisi, hali ya kuvunda vituo vyetu sisi kwa sisi, hali ya kuwa sisi wenyewe tuna hasad, tuna kibri, tuna hikdi, tuna mafundo ndani ya moyo. Kweli ahbabi Rasulillah ni hao? Ndio ahbabi Rasulillah. Leo katika mitandao, wallahi alazim, ukhti zetu, watoto wetu leo wamekuwa ni kitu Adi ada kutuma picha za chafu ambazo leo zimekuwa ni kitu cha kawaida, husambazwa picha chafu katika mitandao na bila ya kujali, mume kwa mume, mke kwa mke, mke aliolewa azini. Awalasna hababaka ya Rasulullah, sisi si hababi zako, si vipenzi vyako? Kaambia ahbabi yuminuna bi, ni wale ambao watanamini mimi, wala yarauni, hawatoniona. Sisi tutarajia, sisi tulioko katika hafla kama hizi ambao tumekaa kwa ajili ya Mtume, tumekaa kwa ajili ya kumsharifisha Mtume, tumekaa kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume, tumekaa kwa ajili ya kumnusuru Mtume, tumekaa kwa ajili ya Mtume awe ndiye wa kwanza katika bendera yetu. Hatuna shaka siku ya Kiyama tutakuwa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna shaka tutakwenda katika ile haudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema tutakwenda kunywa, na atakayekunywa haudhi kama hii hatopata kiu. Mwenyezi Mungu atujalie mahaba ya Mtume, atujalie tuwe ni wenye kufuata sera za Mtume, atujalie ni wenye kuongoka katika uongozi wa Mtume, na ajalie kituo hichi chetu Mwenyezi Mungu akipe rifa, akiinua insha Allah taala. Ajalie mahasidi Mwenyezi Mungu awaondoe. Mwenyezi Mungu ajalie shekhe letu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na subra kama namna alivyowapa mitume na mashekhe zake insha Allah taala. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aljannatu liman sa'du liman aljannatu wa na'imuha sa'du liman من الجنات ونعيمها سعد لمن من الجنات ونعيمها سعد لمن Aljannatu, pepo, wa naimuha, na neema zake zote, saadun liman, ni nani ataka kufaulu kuingia peponi? Yusalli wa yusallim wa yubarik, yule atakaye kumswalia Mtume na atakayempisha salamu ndio ataingia peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.